Unapata tumesikia vitu mingi ikifanyika na mumeona pia nyinyi mambo mengi ikifanyika pale nje. So unapata this lady nia yake alikuwa ni anidunge kisu through subscription, commenting, sharing, liking. Actually mnafanya good job. Naona tumefika 5.5 na najua tunaelekea 6K na kila kitu kitakuwa best. So guys, thank you so much for tuning in. This is Western King Official na kama kawa kama dawa. Mkiona mostly nikiwasha kamera na kuanga na 1 2 3 to say, ama labda kuna kuanga na kitu kimefanyika nataka niwaelezee ama niwaambie. So guys, mi niko salama, licha ya kuwa yale mambo yamefanyika ilikuwa jana. Hiyo video niliwaekea jana yenye that lady mwenye nilipost video ya kwanza mkiniambia huyo anakaa gaidi, labda tuseme nilikuwa nimepitia pia comments mkiniambia Kito alimsanitize na akasema hana mtoto. Mimi nimewaekea hiyo video jana na kuli happen vile kuli happen, watu walijudge vile walijudge, but mimi nilikuwa nataka tu niweze kufuatilia nijue huyo mtoto ni wa nani. So guys, mostly vitu kama hizo zikitokea unapatanga we have to accept, sababu hiyo labda ni kazi yetu. Si mnajua kazi yetu vile iko na changamoto, lakini tunaendelea kumshukuru Mungu sababu hakuna kitu kibaya chenye aliweza kunifanyia. Kuna wale walikuwa wananiuliza maswali, Junior, mbona labda kameramani wako hakuweza kuingilia kusaidia? Niliwaambia vizuri, kameramani mwenye alikuwa amenishikia simu hakukuwa na ile uwezo ama hakukuwa yule mtu mwenye anaweza labda kuingililia hiyo mambo. Na kitu kingine ni unapata naulizwa maswali mengi sana hapo hivyo, unasikia, oh Junior, kwa nini hukuweza kuepuka hiyo kisu? Mostly mambo inafanyika hapa Nairobi, unapata tumesikia vitu mingi ikifanyika na mumeona pia nyinyi mambo mengi ikifanyika pale nje. So unapata this lady nia yake alikuwa ni anidunge kisu. So unapata mtu akiwa amekuwekelea kisu hivyo, unajua ukiweza mistake kidogo labda anaweza kudunga. Na mostly mimi nimeona hizo vitu zikifanyika mimi mwenyewe personal. Nimeona watu wakiekelewa visu wanavurugana, wengi wanadungwa, wengi wanakatwa. So ni Mungu tu, acha tuseme jana ilikuwa ni God mwenyewe ndio aliniepusha. So guys, mi sina kikubwa cha kusema, but let's keep on praying. Na huyo madam nilibaki na namba yake actually. Alikuwa amejifanya mjanja but nilibaki na namba yake. So ndio nilikuwa naipeana hata kwa one of the DCI. Nilikuwa na share hiyo namba. Hiyo namba yake ndio nataka waweze kutrack wampate. Alafu kuanzia hapo hiyo story mimi sitafuatilia tena sababu nimeona comments zikiniambia achana na hiyo story, we told you just to sanitize and then you are following up the stories, unajiweka kwa mess, oh sijui nini itafanyika. Watu wengi wameongea vitu mingi but sitaki tena kuisema. So unapata hiyo namba ndo nataka iweze kutrackiwa. Ikishatrackiwa, mimi ni wachie polisi hiyo mambo, polisi wenyewe wa deal nayo, ama kama kutakuwa na uwezekano wakamatwe, and then from there mwenyewe ata face the law. Mimi sitaingilia tena. Yes, so hiyo I think ni address na iko sawa, imewafikia. Kitu kingine labda ni mimi ni appreciate sana kwanza wale watu wenye wanaendelea kutu support through subscription, commenting, sharing, liking. Actually mnafanya good job. Naona tumefika 5.5 na najua tunaelekea 6K na kila kitu kitakuwa best. Kule kwenye street, si mnajua mimi ni mtu wa umbea. Ni vile tu sijaweza kuspot mahali any couple yenye tuseme labda naweza waekea hiyo video muwatch, but ground pia mambo yamechemuka. Ground mambo yamechemuka, so we have to accept kwanza. Inafaa kwanza tukae manyumbani tungoje mpaka mambo iwe sawa sawa, si ndio?
Juu mliona vile kuli happen last, na sitaki pia kuenda kujiinvolve labda kwa mambo yenye itaniletea labda kisungumkuti iweze kunisumbua, sababu mnaona ground, unaenda ground labda unaenda kusanitize but una end up unajipata kwa mambo yenye labda yatakuja kuku affect. Kitu kingine labda chenye nimekuwa nimesahau ni about the story yenye nimekuwa nawaambia ya that lady mwenye amenishikia kisu. Kuna wale walikuwa wameniambia niweze ku reach out Kitoo ama ningeuliza Kitoo kwanza aniambie the way forward. Nimekuwa nikimpigia simu yangu, hajakuwa anachukua simu, but najua labda kwenye yako pia na yeye ameshikika kazi yake mambo moja mbili yenye labda haiwezi eleweka, lakini in case nimpigie simu pia nitawa update na najua I have to nitafuatilia nione na yeye ataniambia nini, sababu kuna wale walikuwa wameniuliza na kuna wale walikuwa wamenikomendia pale wakisema Junior pigia Kitoo kwanza akuelezee mambo ya huyu msichana kabla ujiinvolve kwa mambo yenye labda hautayaweza. Guys, kitu kingine labda niwaulize, kuna wale walikuwa wamesema story ya Mofa, nitafute Pastor Nancy, nitafute pastor kuja aombe. So I don't know. Mnajua vizuri Pastor Nancy hajakuwa akionekana online sababu ya mambo yenye labda siwezi kuyasema kwa kamera. Unajua dunia imejaa mambo. Ni Mungu mwenyewe ndiye anatuwezesha, sababu unapata kesho hii unajikuta kwa majanga, kesho hii unajikuta kwa mambo yenye labda sitaki kuyaongelea kwa kamera, but I think ako na issue. Mkiona haonekani si eti ni kwa ubaya, kuna tu mambo yake yenye anajaribu kuweka sawa mahali, na I think akirudi mtaonana naye. So guys, wale wanasema nitafute pastor, mi nataka nitafute one of the pastor, alafu nitamleta kwa kamera hapa. Actually nataka aombe ma YouTuber wote, nataka aombe kila mtu, aombe nchi yetu ya Kenya, awaombe hata nyinyi fans pale nje. Apart from sisi vitu zenye tunawawekea pale mkiwatch, najua very well kuna zenye mnajikuta ndani, ama kuna zile zenye pia nyinyi mnapitia pale nje. Kuna watu hapa nje wanaumia. Unapata tunapigiwa masimu pia, si eti hatupati simu zenu. Kuna wale wanatupigia simu pia, unasikia mtu, oh, niko maeneo ya Narok, napitia hii na hii. Unasikia mtu amekupigia simu, oh, niko maeneo ya Naivasha, napitia hii na hii. So kitu kikubwa chenye inafaa tufanye ni tuombe sana na tuamini pia Mungu, tuone Mungu anaweza tufanyia nini. Na pia najua Mungu ni nani, ukiomba kila kitu kinakuwa sawa. Story ya Mofa sitaki kuiongelea sahi kwanza kwa kamera, sababu I think mnaona updates zenye ziko kwa True KTV. Mmeona mambo vile imechemuka ground, mmeona mambo vile inafanyika, mnaona the cops vile wanafanya kazi yao. So I think huko nisiguzie sana, huko updates mko nazo kwa wingi. So guys, endeleeni kutuombea sana, na pia muendelee pia ukisikia ni kama kuna mahali nimeenda wrong, hakikisha umenikomendia pale chini, unaniambia Junior, round hii hiki umekifanya vibaya. Ukiona ni kama nafanya kazi yangu vizuri pia unaweza nikomendia pia, sababu we do communicate. We do communicate through comments. Yeah, actually we do communicate through comments. Si ndio? Safi. So guys, thank you so much for tuning in. Be blessed wherever you are. Kama ni mchana basi shinda salama, na kama hii video imekufikia kama ni usiku, lala salama. Na make sure kama una watch na huja subscribe, make sure umefika pale kwenye subscription bell na umeweka notification on, ndio in case of anything unapatikana kwa wakati. Thank you so much. Be blessed. Bye bye. Tupatane next time.